Yule binti kabidi kumfungua pale. Sasa nilipofungua sasa nikamwambia sasa leo si mmemsikia, sasa leo mtasikia na mapepo yakisema, roho yako yakisema. Nikasema hivyo hivyo Michael ni nani? Michael ambao unamchukua huyu binti yetu, huyu binti hataki kwanza, hataki kuolewa kwa taarifa yako. Hatakiwi kuwa na maisha mazuri. Kanajifanya kana kupenda penda na mabinti kwamba oh, baba yangu baba yangu, mara kanakuletea zawadi unamuombea. Yaani hiyo ndo bahati yake, lakini kwa yani sisi tulishapanga hamna kuolewa, hakuna kuni, lakini unamfungua akapata mchumba tayari. Sasa tunakataa hakuna kuolewa. Sasa na kitu kingine, kwa nini huyu, kwa nini afanye kazi? Huyu ameandikiwa kulima kidogo kidogo aishi mpaka atakapokufa. Wanasikia tu. Akaongea pale. Okay, neema ya Mungu ni kubwa. Akafunguliwa. Akamchukua binti mwingine. Huyo binti alikuwa na pikipiki tano, niwapa nani, akawa na pikipiki tano. Ni binti mdogo tu. Katika maisha yake utafuta, kanunua pikipiki kawapa watu, kawapa watu. Zile pikipiki zikafa zote. Na alikuwa ameolewa na mume wake alikuwa na hela. Mume wake alikuwa mfanyabiashara, alikuwa na hela. Kwa hiyo zile roho za kwao zilimwambia kimbia. Kwa hiyo akakimbia. Akaacha mume. Kwa nini? Hataki kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo mume wake kuna maisha mazuri. Akaenda akatafuta kapikipiki kanunua, maisha yanaenda, zote zikakatwa pikipiki. Akawa na akaunti benki. Kafungua akaunti benki, tatizo lilikuanzia sasa. Hawa kwao hamna hata mmoja mwenye akaunti benki. Sio akaunti na hela, kuwa na akaunti tu. Yaani kuwa na akaunti unasema kwamba unajiandaa kwamba utaweka hela. Kuwa na akaunti tu kosa. Kwa nini afungue akaunti wakati kwao hakuna yeyote mwenye akaunti? Sasa ndio utajua kama mnaweza kukaa familia nzima haina akaunti ya benki. Hapa ndo mchungaji anapambana na mtu ili awe na akaunti ya benki. Sasa sisi ndo tumeharibu pikipiki zake. Kwa nini awe na hela? Kwao yeye ndo anajifanya ana hela sana. Tumemtoa kwa mume wake. Maana kwa mume wake ana maisha mazuri, anampa kila kitu. Tumemwambia aondoke. Sasa kimuuliza binti, kwa nini uliondoka kwa mume wako? Anasema mimi niliondoka tu, mimi sijui, mimi niliondoka. Nilimwambia mume wangu sikutaki, nikaondoka. Hizo ni spiriti za nyumbani kwenu hizo. Hizo ndo roho za familia ya kwenu. Zimemuondoa. Ambaye haya kwa yeye pikipiki sisi ndo tumezimaliza, tumeziondoa. Na sasa alikuwa na akaunti benki, akaunti benki haina hela. Na tunahakikisha hiyo kadi yeye atapoteza, na huko benki yenyewe atamkataa. Yanazungumza pale. Sisi ndo tumemharibia huyu, huyu hayuko hivi, huyu ni binti mzuri, tumemharibu sura sisi, tunaharibu mwili wake, tumemkausha, ni sisi kazi yetu. Huyu alivyo, huyu ni mrembo sana. Anazungumza. Anambia sisi, kwa hiyo ndio sisi. Lakini baba yake anajifanya kelele sana na watoto wa watu kama wa kwao. Neema ya Mungu ikamfungua. Akaanza akarudi tena kwanza kule sasa rudi kwa mume wako. Amesema nataka kurudi kwa mume wako, sawa? Sawa. Mnakaa hivi baada ya muda, mbona hujaenda kwa mume wako? Nampigia simu, sijui nitaenda sijui. Kwa hiyo nampa kazi ya kufanya ili afike mahali sasa arudi kwa mume wake, maana kilichobaki ni kwamba hataki kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo msifikiri kwamba kuna maisha mengine unaishi ukafikiri kwamba eti ni Mungu amepanga, eti aliyekupa wewe ndio alininyima mimi. Nani amesema? Yalikunyima wewe ni maroho ya kweli, Mungu hahusiki. Yaani Mungu hahusiki. Hizo lugha za mitaani hizo ambazo hazina Mungu sio za kweli. Eti aliyekupa wewe ndio alinyima mimi. Mungu amekunyima wapi? Imeandikwa wapi kwa Mungu ananyima watu? Wewe leo kunyima ni maroho ya kwenu. Mwambie jirani maroho ya kwenu mpendwa. Usimsingizie Mungu hapo kabisa. Kwa hiyo kuna watu, kuna maisha wanaishi Hayatokani na Mungu kabisa, wala wao sio walichagua, bali kuna nguvu inawapeleka kwenye maisha kabisa. Inakwambia hapa, acha kazi ya ofisi hii, unaacha. Usikae hapo na unaukai. Utakiwi kulima, ulimi. Utakiwi ufanyi, maana ni roho ya kwenu. Mmoja anasema sisi hauna hataki kuzaa, hataki kuolewa, hataki wazae kwao tu, maana kwao watu wote wanazalia nyumbani. Wewe muulize kama kwao kuna mtu aliolewa. Muulize dada yake, muulize shangazi yake, na watu walizaliwa nyumbani. Yeye anajifanya oh, nenda kuolewa, nimeokoka, anaomba usiku, nimeokoka, nataka kuolewa. Nini nini? Aolewi. Zile roho, hayo maagano yanayofanyika kwenu wapendwa, yale ni tofauti na mnavyofikiri. Mimi ndiye mtumishi, ninaelewa nguvu wanayofanya wale jamaa, na imewachelewesha watu wengi sana. Watu wengi sana wamecheleweshwa. Maisha unaoishi sio kama ndio unataka ufike. Yaani inawezekana kuna maisha ambayo unasema mimi maisha yangu ni mazuri. Inawezekana sio hayo ambayo unataka ufike uishi. Lakini wewe unaweza kuwa umeridhika nayo maisha. Lakini kiukweli sio hayo ambayo unataka uishi. Unataka uishi zaidi ya hayo. Fedha unayomiliki sio hiyo, unataka umiliki zaidi ya hiyo. Sasa umewekewa kiwango. Kuna watu wamewekewa viwango kabisa, viwango. Yaani hata nyumba, kuna mmoja nilimwombea siku moja. Kwao nyumba ni chumba na sebule. Vyumba viwili na sebule. Anasema kama alivyojenga baba yangu ndivyo na mimi nimejenga. Alikuwa ni ofisa mkubwa tu polisi, amestaafu. Anasema mchungaji, leo nimeelewa. Nimekumbuka kama tunafundisha baba wakati nimekumbuka nyumba ya baba yangu ndio nyumba niliyojenga mimi. Kwa nini? Kwa sababu ni zile roho. Sasa nimejua kwamba okay, na kilichomtesa baba yangu, baba yangu alikuwa anaumwa vyote ndivyo ninavyoumwa mimi. Aliyojenga dada ya nyumba ajenga dada yake si kaka yake. Aliyojenga ni nyumba ile ile aliyojenga yeye, mfano ule ule. Yaani hawatakiwi kujenga zaidi ya vyumba vitatu. Au ni viwili, sio vitatu. Kujenga vyumba vitatu ndani. Akivuka ina maana watu hao wasipofunguliwa, akitaka kwenda kujenga nyumba kubwa ni mawili, afilisike wafu. Mtu anajenga nyumba anafika mahali anakufa. Unavunjaje mikataba ambayo hauna nguvu ya kuvunja? Unashangaa kwao magofu yamekaa tu. Mtu anajenga nyumba fulani anaondoka, anaumwa anaumwa anaondoka. Au anaumwa hela zote zinaisha, anakuwa na ulemavu fulani hawezi kujenga tena, ameishia hapo. Kwa sababu anataka kuvuka mstari aliowekewa. Zile roho zinasimamia. Sasa no, kwani kuambiwa hivyo? Kwa unashangaa wewe ni mtu ambaye unaishi maisha ambayo ni hayana amani, hayana raha, kwa sababu kwenu ndivyo ambavyo yake. Ili usonge mbele, ufanikiwe, unatakiwa na mtumishi wako. Watu wengi wanasema watu haleluya, wapo wapo tu. Sikiliza, wenzenu kule mtaani ili wasonge mbele ni mganga. Wanafanikiwa. Kwa mganga kidogo, mganga nimeleta mbuzi, mganga nimeleta hiki, mganga anamwachilia. Ikifika huku ndio niliwaambia watu, kuna mahali niliwaambia watu lazima uhakikishe una mtumishi wako. Huwezi ukafanya biashara Tabora kwa sababu kila biashara ina njia yake katika roho. Ina njia yake katika roho. Na hasa ukitaka kufanya hata biashara ya usafirishaji, huwezi unaweza ukachukua magari yako huko 50 ukaleta Tabora. Ukachukua moja likaenda Dar, liende Mbeya, si liende wapi? Alafu unashangaa siku ya siku yote imebaki. Kwa nini? Hizo njia zote zimeshikwa na watu. Lazima wewe utafute hiyo channel upitishe gari yako.
Upitishe tu. Lazima mamlaka husika zikubali kupitisha gari yako hapa. Ili utoe gari yako hapa, basi yako hapa ipeleke watu Dar es Salaam, lazima mamlaka ikuruhusu. Sio mamlaka hiyo, sio nani nani. Sumatra, sio Sumatra, Sumatra atakuruhusu na gari yako utabaki. Kuna mamlaka katika ulimwengu wa roho ikuruhusu. Wale wengine wanayo ile kule. Sasa wewe lazima uwe yenye nguvu. Unapewa bwana hapa pita hivi, hiyo njia kwanza inafunguliwa kwa ajili yako. Gari yako iende. Alafu haitakaa namna ataingia kwenye laini yako. Akiingia kwenye laini yako, yeye ndo ameigonga gari yako. Anahukumiwa. Nenda kwa kama reli, kipita wewe ndo umegonga treni. Ndio maana unakuta hata niwaambie, Wakristo wengi tuna shida ya ufahamu. Ninawaambia hapa, unakuta unataka kujenga nyumba, nyumba yako lazima tupige mafuta mara tano mara sita ndio iishi. Tunaanza msingi, inasimama hapo miaka kadhaa, tunapiga tena mafuta, inaenda mpaka linta, inakaa mafuta tena, yaani tunaifungulia, mafuta. Lakini kwa nini wale wenzenu kule wanakiamsha wanaamsha wanamaliza? Wana waganga wao, wanatoa wanawakimbilia. Nyie huko, yeye kusema kwamba mimi nitamkimbilia Yesu tu. Haya. Kwani shida iko wapi? Si Yesu yupo. Na ingekuwa nakimbilia Yesu tu, nataka niwaambie, yaani nyingine akili. Ingekuwa Yesu tu usinge.